Na Mhivi na Mwaraki na Msini na Mwavadi na Msemari na Mhamathi
Aha. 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 Atina nani?
na Mhamathi.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu kweli, nimwogope nani mimi? Tena ni muofu nani? 23. Niondoleni kelele za nyimbo. Hamna. So hilo, hamna hilo. Hivyo mnadanganya hapo. Hapo mnadanganya nyinyi. Wakati Daudi sorry.
Subiri, hujamaliza andiko.
Hilo silisomi, hilo linachanganya, hilo lina kwenu nyinyi hilo. Daudi mwenyewe alimchezea Mungu wake.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kwa mara nyingine tena karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa, ikiwa ni katika kipindi cha Dawa Mitaani. Siku ya leo niko katika sehemu inaitwa Mukuyu katika kaunti ya Murang'a ama Murang'a Town, lakini kuna kitongoji kinaitwa Mukuyu. Kwa hivyo hapa ni maeneo ya sokoni na tuko hapa kwa ajili ya kufikisha dawa, ujumbe wa Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, na vile vile tuweze kuwasikiliza na wao wana imani ya aina gani inshallah. Kwa hivyo tuandamane ili tuweze kunufaika pamoja kama ilivyokuwa kawaida yetu. Shukran. Brother, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu.
Eh.
Hivi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Laban Ndirango.
Okay.
Yeah.
Wewe una dini ama huna dini?
Mimi sina dini. Eh.
Na unakaaje bila dini?
Ni kujitakia tu kwangu. Eh.
Sasa unajua kwamba kuna Mwenyezi Mungu?
Yes, najua Mungu yuko.
Na kama unajua kuna Mwenyezi Mungu na huna dini, huoni hapo kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Dini unajua ni roho ya mtu. Na roho yangu ndio dini yangu. Yeah.
Okay. Sasa kwa mfano, nikuulize tu swali. Umewahi kusikia dini ya Uislamu?
Yeah, ni sawa sikia ni sana.
Ukafikiri ni nini? Labda ni chama ama nini?
Ni dini tu ya kawaida tu kama hizi dini zingine. Si ndio?
Okay.
Yeah.
Aha. Na unafikiri wanafundisha nini wewe kwa fikira zako?
Najua tu wanafundisha mambo tu ya Mungu. Yeah.
Kwa mfano?
Si mambo ya Mungu tu ile ya kawaida tu. Huh?
Usiogope kusema, ama mwisho ulienda kanisani lini wewe?
Ni mambo tu ya kufunza wanadamu vile wanaishi poa bila kufanya madhambi, kitu kaa hiyo.
Unajua mimi naona ukiniambia huna dini na unaitwa Laban, ina maana kuna sehemu moja ilifika katika maisha yako ukawa umebatizwa ama ulikuwa ni Mkristo ukaachana na Ukristo. Ni kweli?
Ni kweli nilikuwa mfuasi wa Deliverance lakini nikaacha, lakini nilipelekwa tu nikiwa mdogo ndio nikabatizwa, lakini sikuendeleza kwa vile tu sitakagi.
Mbona?
Sitakagi mambo ya dini, napenda kukaa hivyo, lakini najua Mungu na namuomba sana yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani katika sura ya 51 aya 56, Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kumwabudu tu. The main purpose mimi na wewe kuumbwa na kuwekwa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu?
Mi naomba Mungu, namwambia ni mahitaji yangu nataka nitimizie. Yeah.
Kwa hivyo wewe Mwenyezi Mungu tu ukiona shida tu ndo namkumbuka.
Si nikiwa na shida hata asubuhi nikiamka lazima nimwambie at least yani aniwezeshe hiyo siku ni shida poa. Na jioni pia namshukuru tena.
Okay.
Yeah.
Sasa leo nachukua fursa hii kwa kuwa huna dini, ninakukaribisha katika dini ya Uislamu. Dini nzuri, dini ambayo inafundisha watu kuishi kwa amani. Isipokuwa watu wengi ukiwauliza kuhusiana na Uislamu watakwambia ni dini inafundisha mambo mengine tofauti na amani, lakini ni dini ya amani. Na Hata ukiangalia Waislamu, unajua salamu zao?
Yeah.
Wanasalimiana vipi?
Salamu alaikum. Yeah, sema alaikum salamu.
Unajua maana yake?
Najua. Ni kitu najua, lakini mimi mwenyewe siwezi taka kuingia.
Kwa nini tena?
Juu si nimekwambia mimi si mwenye anapenda dini. Na si ni kupenda kwangu. Siwezi ingia dini yoyote.
Na vile nilikuwa nimeona
Kwa vile ni najua siku hizi madini ndio zinachanganya wana sana. Watu wanapotea kwa dini, watu wengi, na si dini ya Uislamu tu, hata ya Wakristo mtu anadanganya danganya ati ni mwokofu na ni muofu sana. Kwa hivyo mimi napendaga kukaa hivyo. Yeah.
Mimi nilikuwa nimeona kazi imekuwa rahisi kwa sababu ikiwa najua mpaka asalamu alaikum wa alaikum salam. Si unaona sasa hata ukisilimu hutapata shida ukikutana na Waislamu wenzako.
Najua. Nami mimi napendaga kukaa hivyo, lakini wakati roho yangu itaniambia utaingia kwa dini fulani, hiyo hiyo nayo nitaingia, lakini kwa saa hii
Okay, sio dini zote. Najua umechukia, labda ulidanganywa huko kanisani, umeona uongo uongo huko eh?
si sote. Uongo uongo iko kwa wingi, hata ukiangalia kwa matv makanisa zimekuwa mingi, na ukitazama sana unasikia huyo mtu hayuko poa, anadanganya watu.
Wamewahi kukutoa pepo?
Mi hata siwezi kubali juu unajua ni uongo, ni uongo mtupu uko hapo, hakuna kitu uko.
Sasa katika Uislamu hakuna kutolewa tolewa hizo pepo, kudanganywa eti pokea in the name of who sijui nini. Hakuna mambo kama hayo. Sisi tukienda pale tunaenda tu kumtukuza Mwenyezi Mungu muumba wetu, na tunamtukuza kwa kumpwekesha kwamba ni ngapi, yeye ni wangapi na ni mmoja.
Wa kwanza ni mmoja, si
Unajua kuna wengine wanasema kwa jina ati
Mungu. Wanasema kuna Mungu, kuna Yesu Kristo, kuna Maria Mtakatifu, mpaka unachanganyikiwa, unashindwa hii maneno inaendaje?
wanasema eti Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana,
Sasa unashindwa utaabudu yupi?
nashindwa ni nani sasa? Lakini Mungu ni Mungu wa ukweli na hakuna Mungu mwingine. Hao wengine ni wafuasi tu wa Mungu wenye wana ni viumbe,
Ni viumbe. Muumba ni mmoja, wengine wote ni viumbe.
si ndio?
Sasa njoo tukusome, umewahi kuona Qur'ani?
Kurani ni sawa iona, lakini sijawahi somewa.
Nataka ujisomee leo, sitaki kusomewa.
Nami sijui.
Nataka ujue kusoma Kiswahili.
Sijui sana.
Ongea ukweli.
Si ukweli kweli.
Nitakusaidia pahali utashindwa. Njoo basi, njoo uone.
Labda wewe mwenyewe usome.
Hebu fungua kitabu cha Qur'ani sura ya 17 aya 23.
Naam.
Tumsomee. Amesema anaitwa Laban Al-Isra, ndio. Na mpenzi mtazamaji, leo niko na grupu mpya hapa. Kila mji alhamdulillah niko na vijana ambao wanapenda dawa, nikifika tunashirikiana pamoja. Leo niko na kijana anaitwa Abduli. Huyu anaitwa Abduli eh? Unakumbuka jina langu?
Wapi hata
Umesahau?
Naam. Aya ngapi?
sikuweka maanani ukaniambia mambo ya Ramadhani.
Naitwa Ramadhan. Twende aya 23.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Mola wako amekuhukumu kwa kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu,
Na Mola wako amehukumu ati Ngai mwene hinya wothe ri mwathani waku ri amehukumu ni atuĩte kana akamũra atĩrĩrĩ gũtirĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga ũ
Tiga mwatha, tiga owe wika.
owe wiki. Endelea, malizia.
na kuwafanyia wema wazazi, kama mmoja wako akifikia uzee pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata a, wala usiwakemee, na usiseme nao kwa msemo wa heshima.
Ndio. So hapo Qurani imetaja mambo mawili. Kwanza, usiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha na kama una wazazi wako wafanyie wema. Na hata mzazi kama hata amezeeka yuko pamoja nawe, unajua dhiki dhiki zile za uzee, mama labda ama baba anazeeka, anaanza kupiga kelele nyumbani, anakasirika haraka haraka. Usiudhike naye na usimuonyeshe madharau, lakini useme naye kwa maneno ya heshima, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli hapo.
Sasa hao ndo mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo, Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa ni wangapi?
Ni mmoja, ni Mwenyezi Mungu tu.
Sasa mbona hutaki kumwabudu?
Mimi namwabudu kabisa kwa roho yangu.
Umewahi kwenda msikitini?
Nimewahi kwenda.
Ilikuwa kwaje? Hebu tuambie.
Ilikuwa tu ni sherehe wakati wa sherehe.
Ah, okay.
Ya, wakati wa sherehe nilikuwa nimeenda huko, lakini ni kitambo, si saa hii.
Uliwaonaje Waislamu?
Si wabaya, si wabaya, ni wakarimu sana.
Nikikualika tena utakuja?
Ah, si saa hii. Saa hii siwezi kubali.
Tukiwa na sherehe utakuja?
Nilikuwa nimeenda wakati huo lakini saa hii sina haraka ya kuenda pahali popote. Ya.
Okay. Sawa, lakini na imani utakuja tu atakusalimia.
Ni kweli, ni kweli. Mungu naye ndio mwenye kila kitu na ndio mwenye kuamua. Akiamua utaenda, utaenda.
Utaenda.
Ya.
Haya, sasa nakupa fursa ya mwisho uniulize swali kuhusiana na Uislamu.
Mimi ningekuuliza mambo ya Uislamu kwa vile nasikia watu wengi wanaingia kwa Uislamu wanakuwa mahali sababu. Ni kweli ama si kweli?
Nini maana ya Al-Shabaab?
Ni hawa watu wanaenda Somalia, vijana wengi wanatolewa huko kwa Uislamu wanapelekwa Somalia na wanakuwa wahalifu. Na ni
Wanakuwa wahalifu.
wanakuwa watu wa kufanya mambo mabaya.
Uislamu haufundishi tabia mbaya na haufundishi watu kuwa watu wahuni. Unafundisha watu kuishi kwa tabia nzuri na kuishi na watu kwa amani.
Kwa hivyo hiyo ni kama vile tu ni hizi dini zingine vile zinachanganya watu. Kuna dini zinachanganya watu, kuna Waislamu pia wanachanganya Wakenya, si ndio?
Unajua kuna Uislamu na Waislamu.
Okay.
Unaweza kuona Waislamu, kuna Waislamu wanakula miraa, unakunywa pombe,
Mimi sikuli miraa. Pombe sikunywi, sigara navuta.
sigara unavuta. Pia utakuta Muislamu mwingine anavuta sigara. Lakini sigara inafaa kwa afya yako?
Haifai. Haifai.
Mwenyezi Mungu amekupa mwili mzuri na hiyo ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utaulizwa afya yako uliitumia vipi ukifika kwa Mwenyezi Mungu. Je, kama ulivuta sigara, ulikunywa pombe ukaharibu afya yako, Mwenyezi Mungu atafurahi?
Atanisamehea. Unajua yeye ni Mungu wa rehema na anasamehe.
Unaona vile unaanza kujitetea.
Anajua kusamehe dhambi zote. Kwa hivyo ni kimulilia lazima atanisamehe.
Lakini kwa sasa wakati unavuta unalewa, anafurahi?
Furahi hata.
So kuna watu ambao wanamkosea Mwenyezi Mungu, watu kama watu. Lakini dini haina makosa yoyote.
Haina.
Si kuna Wakristo wanaua watu
Si ndio? Wengi.
wengi, si wanaiba kwenye mabenki?
Na wengine wanafanya umalaya tu na wako yoyote, hata kama ya Wakristo, Waislamu pia wako.
Na ni watu wa dini gani? Lakini dini inafundisha hivyo?
Dini haifundishi hivyo, hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe binafsi.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo mtu asije akakwambia Uislamu unafundisha watu kwenda sehemu fulani kukosea watu heshima ama kuvuruga amani. Kwa hivyo Uislamu dini nzuri na nakaribisha sana katika Uislamu. Sawa?
Sawa.
Mimi najua unaishi wapi?
Haisi tu hapa Murang'a.
Asante sana. Mimi na imani tutakutana tena. Sasa labda nimsalimie mzee wetu hapa. Na yeye naona ametulia, amesikiliza maneno.
Si ndio?
Mzee, habari ya saizi?
Nzuri kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kang'ethe.
Na wewe una dini?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Huyu mtu kwa nini umwambie awe Mkristo na mnaishi na yeye hapa?
Tunaishi na yeye lakini si amesema anajua Mungu na akona mambo yake.
Sasa naomba nikaa hapa katikati yenu. Mimi leo natoa fursa ya kuulizwa maswali kuhusiana na dini ya Uislamu. Unajua nini kuhusiana na Uislamu?
Uislamu ni dini tu kama zile dini zingine. Kuna Mkristo na kuna Muislamu, kuna wengi, ni mingi, madini ni mingi na Uislamu ni kila kitu ni mingi. Lakini sasa kati ya Uislamu na Ukristo, bora si unaamini, wewe umeamini Kiislamu na mimi naamini Kikristo. Haya, mwanzo mwanzo tumeelewa hivyo sisi, na tukakua na tukagundua, tukasoma vitabu, hiyo Biblia tumeisoma, na tukafuatilia hiyo mambo ya Ukristo, hata hiyo Uislamu. Mambo ingine si kuna ma TV ziko huko, ma channels mingi, unaona mambo ya Kiislamu, unaona ya Ukristo.
Sasa nataka huyu msomaji wetu atusomee maandiko kama mawili ama akufungulie, njoo hapa, atakaa hapo ndo uone vizuri. Unajua kusoma?
Mimi najua kusoma.
Anajua kusoma. Hebu mfungulie katika sura ya 3 aya 19 Qur'ani. Alafu msogezee asome mwenyewe.
Aya ya 19.
Ndio. 3:19 Qur'ani. Msogezee. Tumesema unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Kang'ethe James.
James. Hebu soma hapo 19 inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na wali
Tosha, inatosha, inatosha. Ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni?
Uislamu.
Hasa ukisema Uislamu ni kama dini zingine utakuwa sio vizuri. Hebu kwa mfano, wewe ni Mkristo. Unaandika Ukristo ni dini. Unaandika lolote mwe kusoma linasema Ukristo ni dini ya haki.
Kama ni dini ya haki.
Hebu mletee Biblia. Sababu huyu anaonekana ni msomi. Hii ni Biblia, unaweza ikagua vizuri uone kama ni kweli ni Biblia yenu. Alafu ututolee andiko Ukristo ni dini ya haki. Mimi nimekutolea Uislamu ni dini ya haki. Ili tuone kama Ukristo dini ya haki, Uislamu dini ya haki, tutasema Uislamu ni kama dini yote ile. Lakini kama ikikosekana nyingine ya haki, basi mimi nasema Uislamu sio kama dini zingine. Ungependa kutusomea wapi?
Wacha hiyo sasa mafikira sasa hiyo memory sijui kama itarudi.
Memory full.
Full memory.
Anasema memory kwa full. Sasa wacha nikuongeze andiko lingine kitambo nafikiria fikiria, sawa? Ni sawa nikuongeze andiko? Hebu si tumesoma 19, enda 85. Alafu msogezee tena asome. Naona amefika kwenye Wagalatia huku anatafuta Ukristo dini ya haki. Si ndio natafuta?
Acha niangalie, acha memory irudi.
Haya. Unataka kusomea wapi?
Mimi sikumbuki kitu.
Akumbuki. Haya, hebu tumpe ya Qur'an kwanza ajisomee mwenyewe. Leo tunataka mjisomee. Bwana James. James, hebu soma kwanza hapa.
Soma nini?
3:85 Qur'an.
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye
Akhera.
akela atakuwa katika wenye kasara kubwa kabisa.
Ati anayetaka dini isiyokuwa Uislamu atafanyika nini?
Atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kumbe ukiwa Muislamu unapata faida, sawa si sawa?
Haya sasa, hiyo ni maandiko imesema hivyo hiyo. Haya.
Na wewe toa yako sasa.
Sasa hapo hatutabishania hii kitu
Hata tubishani tunasemezana.
tunaongea, lakini maana sikumbuki. Hapo mwanzo kulikuwa neno,
Hebu niambie, ulikuwa unataka andiko linasemaje?
Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu yote. Wacha tufuatilie hapa tujue huyu Yohana wakati alitabiri mambo ya Yesu atakuja, alikuwa ameyatoa wapi?
Oh. Yaani andiko linasemaje nikusaidie?
Andiko lasema kuna mwenye atakuja ako na nguvu kuliko mimi.
Soma Mathayo 3:14.
3:14.
Unaweza kuanza 3:11, Mathayo 3:11.
3:11. Kwa hapa. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Kwa ajili ya toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio hilo andiko?
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu kwa moto na kwa moto, ambaye popote peto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukikusanya ngano yake ghalani, bali makapi
Aha. Ndio. Ndio hapo ulikuwa unatafuta?
Ngoja mimi natafuta kinga.
Hey, Mwagolele mpata tu mara moja sasa mimi siwezi mimi
Usipanic.
siwezi.
Relax.
Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, Yesu akawaambia tena. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Bwana James.
Hata wacha niulize swali.
Sasa uliza swali, maana hilo andiko limeshindikana, si ni kweli?
Lakini hii ni Biblia. Hii ni Korani.
Ndio.
Hapa umesoma hapo. Na ukaniambia mambo ya Kiislamu. Sasa na mimi nafuatilia hii Biblia. Makosa hii Biblia ni nini?
Wala hatukosei Biblia, tunataka kujua sababu wewe si ni Mkristo. Ulitoa wapi Ukristo? Hiyo dini inaitwa Ukristo uliitoa wapi? Kwa sababu mimi nimekuja kukuambia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Kwa maandiko yenu imesema ati ni Kiislamu. Lakini kwangu mimi na mimi yenye nimekuwa nikijua, mimi najua ni Kristo.
Ulisoma wapi?
Mimi nilifundishwa na nikaamini na nikaona nikifuatilia hiyo mambo ya Yesu na nini, siendi kombo. Mimi niko sawa. Na wewe sasa.
Kuna sehemu unaenda kombo kwa sababu gani? Kama walikufundisha kuhusiana na Yesu, na sisi Waislamu tunaamini Yesu Muislamu, yani ni mnyenyekevu. Ukisikia Muislamu maanake ni mnyenyekevu, mwenyihia, mundu uria winyihitie hari gwathikira Ngai mwene hinya wothe. Umenielewa eh? So sisi tunaamini manabii wote, Yesu nani wote ni Waislamu. Sasa wewe kama walikufundisha mambo ya Yesu, mbona hujawa Muislamu? Hapo ndo unaenda kombo, kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo.
Sasa vile ile kitu iko hapo umeniconfuse kidogo. Imekuwaje? Nimepotea kwa nini? Nilikuwa
Hebu nikuonyeshe, unaamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
nani? Mimi sijui kwa vile sasa unaweza sema juu sasa nyinyi mnatahiri watu kwa siku kama 9 hivi ama hizo 7.
7.
Yesu naye alitahiri na siku ngapi? Mathayo, Mariko, Luka, Yohana, Atomo, Aroma, Korintho, Agalati.
Anatomo Aroma Korini dhoniere.
Sasa tuseme swali yangu nimekuja. Sasa unataka kusema juu sasa ile dini ya kawaida umesema hapa ni ya Uislamu. Sasa wale Wakristo wote walioko dunia hii wamekosea njia.
Si maandiko ndio anasema, sio mimi. Unajua kwa nini? Hebu fungua Wakorinto.
Hebu nitolee hapa kwenye kumesema mambo ya Ukristo si dini ama si dini.
Ha? Haya, sasa kuniuliza kama amepotea, Biblia ndio inatakiwa iseme. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza, Wakorinto huku. Unajua mimi sisemi, mimi ni maandiko ndio yanasema.
Wasome Wakorintho, Matendo ya Wakorintho, Wagalatia. Ngapi?
15 15.
15:15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Aha.
Naam, na sisi tumeonekana kwa mashahidi, kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi,
Endelea. Maana kama wafu wafufuliwe.
hakufufuka.
Aha.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Aha.
Meaning,
Sasa wewe si ndio niambie. Wewe babu yako yupo?
mimi sina babu yote amebaki.
Wamekufa eh?
Wote.
Wamefufuka? Hawajafufuka, sawa?
Amefufuka.
Kwa hivyo maandiko yanasema ikiwa wafu hawafufuliwi. Sasa kuna wafu wanafufuliwa sasa hii? Kuna wafu wanafufuliwa sasa hii?
Katika dhambi zao.
Na hapo wao nao waliolala
Hilo andiko litakuchanganya sana. Hebu endelea mbele kidogo.
katika maisha haya tu mtumaini.
Twende 18.
Tuachie hapo.
Utamu uko 18 sasa. Soma hilo andiko 18.
Shika kitabu yako.
Haya, ngoja kwanza. Huyu nani? Nani huyu atasoma hapa?
Patia huyu.
Nani?
Huyu.
Njoo nisomee hapa. Huyu amekataa kusoma.
Huyo ndio anaendaga kanisa.
Njoo pastor. Njoo hapa.
Wewe ndio ũthiaga kanitha, wewe ndio wewe maũndũ.
Usiende.
Acha kuenda. Si ni kusoma tu.
Msomee. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samueli ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ni pastor?
Hapana.
Mfuasi, eh? Hebu Wakorinto wa kwanza 15:18 inasemaje? Msomee. James, usikae mbali.
Wakorintho wa kwanza
15 ndio hii 15, msomee 18.
18.
Soma kwa sauti.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Hebu mwambie yule ati
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ati waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Sasa yule aliniuliza, wataka kusema Wakristo wote wako duniani wamepotea? Hivi wanaolala katika Kristo ni Waislamu ama ni Wakristo? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Ni wa Kristo.
Wao wamelala ndani ya nani?
Nimelala ndani ya Kristo lakini sijalala. Unajua la?
Oh, bado hujalala.
Sijalala.
Bado uko macho. Wewe ukienda kulala jioni unamwomba nani?
Namuomba Mungu la Kristo.
Katika jina la Unalala ndani ya Kwa hivyo ukilala ndani ya Kristo, maandiko yanasema
Kristo. umepotea ama?
Unaona sasa? Hebu niulize swali kuhusiana na Uislamu. Unajua nini kuhusiana na Uislamu?
Sijui chochote juu sijaienda mkutano wao.
Kama
Sijui juu sijaienda mkutano wao.
Na hata msikitini hujai kufika?
Sijai kufika.
Okay. Sasa sisi Waislamu leo tuko hapa kuwaeleza watu kuhusiana na dini ya Uislamu kwamba hii ndio dini ambayo wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu na ndio dini ambayo mitume wote na manabii walikuwa wanafuata. Mfumo wao wa maisha ulikuwa ni wa kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kwenyihia harĩ Ngai mwene hinya wothe. Huo ndio Uislamu. Unasikia eh? So kuna kitu ungependa kuniuliza kuhusiana na hii dini, labda umesikia pahali ama huenda unaona kwenu mnafanya kwetu hatufanyi.
Najua ningetaka kujua kwenu Kristo ni nani kwa Waislamu?
Kristo. Kristo ni mti wa mafuta na wako wengi tu, sio mmoja tu.
Na pale Mungu alisema huyu ni mwana wangu. Wakati Yesu alikuwa anabatizwa, alikuwa anasema kuhusu nini? Ni mwanae.
Kwani Mungu ana watoto?
Si ni sauti ya Mungu ilisema hivyo kwa hii kitabu yetu.
Wapi? Wapi?
Yesu akibatizwa, si sauti ilitoka juu akasema huyu ni mwanangu.
Nani alikwambia ni sauti ya Mungu?
Sijui.
Si Biblia ndio hii. Leo umeenda kanisani?
Nilikuwa nimeenda lakini hapo sijui ni wapi, lakini najua hivyo nilikuwa
Shika nikupe. Soma.
Kubatizwa kwa Yesu.
Kubatizwa kwa Yesu 3:15.
John, oh, Mathayo.
Mathayo. Tusikie sauti. James amekimbia. Hey, imekuwa noma nini? Yuko hapa.
Mathayo.
James, umeshtuka?
Tunasema ni Mathayo ngapi?
3:15 soma. 3:13 anze hapo.
3:10 na
Hii ni 4.
oh.
3 ndio hii.
13.
Haya, tuende 17 ama unaweza kuanza 16. 16.
Ate naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfufukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa na yeye.
Ndio hapo ulikuwa unataka?
Ni hapo.
Kuna pahali nasema Mungu akasema.
Si sauti ilitoka juu.
Oh, sauti ilisikia kutoka juu. Nani anakwambia ni ya Mungu? Ama unaongezea kwenye Biblia maneno yako?
Vile tu ilitoka juu na Mungu anakaa juu.
Hebu njoo hapa. Kiti kimeisha. Wacha tusimame. Wacha tusimame, hata nimechoka kuketi. Simama tu kwanza. Simama tu, usijali. Simama. Inaitwa Dawa Mitaani. Hapa utasikia mambo hujawahi kusikia. Eti sauti ikasikia kutoka wapi?
Kutoka juu mbinguni.
Imesema sauti ya Mungu.
Hapana.
Kwa hivyo wewe ndio unaongeza.
Kwani juu kunakaa nani?
Hivyo wakati wa Ayubu, nakumbuka Ayubu aliwahi kwenda huko mbinguni hata yeye. Shetani, wakati maandiko yanasemaje katika Ayubu? Hebu soma Ayubu 1. Ati huko juu ni nani huko huko? Huko mpaka kuna wazee. Kuna wazee wengine 24 wamepumzika huko. Hujai kuwasikia?
Nawasikia.
Sasa utasemaje ni ya Mungu na msingizia Mungu wewe? Ayubu ndio hii. Hebu enda hapo Ayubu 1:1 hapo tusome hapo chini. Ayubu hii ni 20. Twende. Haya, tumefika eh? Hebu tusomee hapo 1.
Ati palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake ilikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliye mcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisa walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Haya, Ayubu tumesikia habari zake. Twende 6 sasa.
Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu
Tunasema Mungu anawana. Ehe, endelea sikiliza hapo.
ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Wapi huko?
Huko mbinguni.
Shetani alikuwa wapi?
Alikuwa huko.
Wapi?
Huko mbinguni.
Kwa hivyo ukisikia sauti inatoka huko juu, ukisikia sauti inatoka juu, inaweza kuwa ya nani?
Ya mtu yeyote.
Kama nani?
Kama Mungu, Shetani.
Sasa mbona kule unasema ilikuwa ni ya Mungu wakati hutaki kutuambia ni ya shetani? Hivi Mungu anazaa?
Mungu hazai, anaumba.
Asante sana. Na ndio imani ya Kiislamu kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba, sio mzazi. Hazai, Mungu hazai. Hebu mfungulie Qur'ani sura ya 112. Huku mwisho kabisa huku. Hapa ushapita. Al-Ikhlas 112 hapo, alafu umletee asome. Asome mwenye, mshikie tu asome. Hebu umewahi kuona Qur'ani wewe?
Hapana, sijaiona.
Hujai kuona eh? Hebu soma hapa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Soma moja.
Atasema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Umeelewa nini hapo?
Nimeomba Mungu hakuzaliwa
Na hakuzaa na hana anayefanana naye hata mmoja.
na hakuzaa.
Sasa kwa hivyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu hazai, sawa? Na kwa mujibu wa imani ya Kikristo Mungu anazaa.
Anaumba, si ndio?
Sasa wewe ndio Mkristo wa kwanza unakubali kwamba Mungu anaumba. Wengine wanasema ni mzazi, eti ana watoto. Wanaamini Mungu ana watoto?
Hapana, hakuzaa.
Eh?
Hazai, anaumba.
Wewe umeanza kuwa Muislamu polepole. Uislamu ndio hivyo. Unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na unaamini yeye ndiye muumba wa kila kitu, alafu naamini yeye ametuma mitume na manabii ili tuwafuate tufike kwake Mwenyezi Mungu. Una swali kuhusiana na dini ya Kiislamu?
Hapana, sina.
Na umesema ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ulijipataje katika Ukristo?
Nilijikuta tu.
Kwa hivyo sio wewe uliamua.
Sio mimi niliamua.
Na Na sasa wewe ni mtu mzima, unatakiwa ufanye maamuzi.
Nitafanya tu pole pole.
Kwa hivyo utasoma maandiko vizuri alafu uamue.
Nikisoma vizuri nitaamua.
Ukiona Uislamu dini nzuri,
Nitasoma.
ukiona ni dini ya haki, unafuata huko eh?
Nitasoma.
Na ukikosa Ukristo?
Nikikosa Ukristo hapo kwanza nitasoma. Nikielewa vizuri sasa nitaenda njia yenye inafaa.
Si kuna msikiti hapa Mukoyo? Mimi naukaribisha hapo, utembee ujifunze mambo mengi ya Uislamu ambayo hatuwezi kusoma barabarani tukamaliza.
Sawa.
Lakini ukitembea msikitini pale utafundishwa mambo mengi sana. Ni sawa?
Ni sawa, ni sawa. Kuna shida.
Sema inshallah.
Inshallah.
Unajua maana ya inshallah?
Mungu akipenda, si ndio?
Huyu anajua jua. Kwa hivyo asante sana rafiki yangu. Tumesema unaitwa Samuel.
Samuel.
Asante sana bwana Samueli. Tunakukaribisha msikitini.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Na rĩu Muhammad no itarĩ ndamenya nũ. Ndirĩ ndataũkwo wega Muhammad nũ.
Huyu brother huyu ana maswali mengi sana.
Hau nĩ nyendaga
Ananiuliza nje ya maiki. Huyu Muhammad, eti unaulizaje?
huyu Muhammad ni nani? Na kwa wapi katika kitabu ya Wakristo?
Una swali nzuri. Hebu kwanza katika Qur'ani, wacha ashike Biblia, mfungulie Qur'ani. Sura ya 33:40. Kiti ni kidogo lakini tuta Naona wana njoo.
33:40. Aha.
Naona meza, kiti kimeanza kupendeza. Mzee karibia pia usikilize maneno. 33:40.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa watume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Eti Mtume Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na mwisho wa nani?
Mwisho hapo si
Hebu rudia tena, hajasikia vizuri.
Muhammad si baba wa yeyote katika waumini wenu, bali yeye ni mtume wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Wanaume wenu.
mwisho wa mitume.
Ha?
Oh, kwa hivyo ndiye mwisho wa mitume.
Ndio. Yeye ndiye final prophet, tena final.
Kwa hivyo ni prophet. Oh, final prophet.
Ukisikia mwingine mtu anajiita prophet sahi, huyo ni conman.
Okay.
Umeelewa lakini hapo?
Nimeelewa.
Haya, kwenye Biblia kuna utabiri unamhusu Mtume Muhammad. Tena sehemu nyingi sana. Isipokuwa walibadilisha badilisha tena majina. Kwa mfano, hebu nikuoneshe katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza 1:16 uone vile watu walibadilisha majina. Ndo wewe usiwe Muislamu. Maana ungelikuta jina la Mtume Muhammad hapa, ungesilimu tu faster faster. Hebu soma hapa 15.
Hii 15.
1:15 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Oh, inasema ate na Muhivi na Mwalaki na Msini na Mwavadi na Msemali na Mhamadhi
Atina nani?
na Mhamadhi.
Wewe kanisani kwenu kuna mtu anaitwa Muhammad?
Hapana.
Hili jina ukiangalia hivi limebadilishwa. Hapa ukiweka D inasoma nani?
Nisitoe hiyo verse hapo nataka.
Muhadathi.
Hili jina hebu soma vizuri, alafu hapa mwisho kama ukitoa hii uweke D.
Muhammadi, Muhammadi, Muhammadi.
Ha? Kwenu kuna Muhammadi.
Hapana.
Si unaona mambo ambayo walibadilisha badilisha. Kwa mfano ukisoma hapa, wacha nikuonyeshe. Sisingizii mimi. Hebu soma hapa. Hii ni Biblia inaitwa, hii ni dibaji tena kwa msoma.
Kwa msomaji.
Wewe si ni msomaji? Kwa hivyo imeandikwa kwa ajili ya nani?
Ya msomaji.
Soma hapa.
Wapi hapa? Ate hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Aha. Aha.
Kwa mfano, ilikuwa
Hapana.
hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Budi. Aha.
au Bwana Mungu litakapopigwa Chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo.
Aha. Chapa.
Pia maendelezo ya
Majina.
majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Kwa hivyo Biblia kuna majina mengi ya watu na ya mahali, ilikuwa lazima wafanye nini?
Watengeneze.
Hasa kama walitengeneza jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaandikiwa nani hapo?
Muhamadi.
Sasa unaona. Brother, karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Augusta Agostino tu kama kwa ufupi.
Agostino.
Yes.
Wewe ni Mkatoliki?
Mimi ni Mkristo kama kawaida tu.
Nyumbani ni wapi?
Mimi ni mgeni kama kweli, mimi ni Mkongo kweli, tuambiane ukweli. Mimi ni muuza kahawa tu na uza tukawa mtaa huu.
Na Mbenye.
Ndo hilo kweli.
Mbenye.
Na benye.
Mimi najua hiyo Mbenye.
Benye.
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 Oh, Benye.
Ni French yani.
Oh, Kifaransa. Comment ça va?
Ça va bien. Vous êtes bien?
Sawa. Hapo sawa kabisa.
Bien.
Sasa wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi namwamini Yesu Kristo kuwa mwamba na mwokozi wangu. Mimi nasali kanisa la ICC pa nyumbani ndo nasali mimi, kwa kuwa mimi ni mwimbaji tena sehemu ile au katibu wa kwaya letu.
My friend, ICC ni mahakamani Hague huko. Hebu kidogo. Eti kanisa lako linaitwaje?
ICC International Celebration.
ICC, umewahi kusikia ICC?
Ile Hague.
Hague. Mnapeleka watu Hague.
Hegi ndo wapi?
ICC mahakama kuu iko huko Netherlands.
Neverland ndo hivyo. Hilo nafunguliwa International Celebration Church ndio inavyofunguliwa ICC.
Oh, ile ingine inaitwa International Criminal Court.
Yani pishana ni vitu kama na hivyo, yani ndio hivyo vitu vipo, yani mambo yanaingiliana kabisa.
Sawa sawa sawa. Sasa wewe unamwamini Yesu kwamba ndiye mwokozi wa maisha yako.
Mwamba kabisa ndio ukweli.
Na wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji kabisa kwenye
Tupatie vitu kidogo.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu kweli, nimwogope nani mimi, tena ni muhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu kweli, nimwogope nani mimi, tena ni muhofu nani? Yeye ni ngome yao uzima wangu kweli kweli, sitaogopa mabaya. Na ye Yesu ni ngao yangu, yeye ni ngome yao uzima wangu kweli kweli, sitaogopa mabaya. Na ye Yesu ni ngao yangu. Au vipi, mmelizika au?
Hapo nimesikia unajua kuimba, lakini maneno sijaridhika na maneno.
Haya, safi kabisa. Maneno ndo yale, ndio hayo maneno kweli yapo sahihi, kwa kuwa Yesu, ukimwamini Yesu kweli unafika mbinguni, mkubwa wangu, au sio?
Andiko. Okay, kuamini Yesu hatuna tatizo, hata Waislamu tunamwamini Yesu.
Mnamwamini Yesu.
Kwanza wacha nisafisha mazingira. Waislamu tunamwamini Yesu ama Oh.
Sorry kidogo, msamani kidogo hapo. Hapa wanaandika hivi: Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtu wa Mungu, mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Mtume
Je, Yesu si mtume wa Mungu au vipi?
ni mtume.
Sasa kwa kuwa mmesema tu Muhammad ndo mtume wa Mungu pekee, kwani
Hilo neno pekee umetoa wapi?
si nimesoma hapa kwa kuwa au nimeongea vibaya?
Hebu rudia tena, rudia tena. Rudia tena. Ukipata neno mtume pekee upige mstari.
Nasema hivi, si ndo hapa 40? Si 40, 40 hapa hapa. Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Si ndo yameandikwa hivi?
Yeye ni mwisho wa.
Wa mitume,
Kwa hivyo baada yake yeye hakuna nani,
hakuna mwingine.
lakini kabla yake kulikuwa na mitume wengine kama vile kulikuwa na Nabii Musa, kulikuwa na Nabii Daudi, kulikuwa na kina Suleimani, kulikuwa na Isa Yesu, kulikuwa kabla ya Yesu kulikuwa na Yohana, kulikuwa na Zakaria na wengineo wengi.
Musa safi. Kwa kuwa lakini na swali sasa kwangu. Je, na nyinyi mnamkubali Yesu ndiye mwamba na Mwokozi au vipi?
Mwokozi eh? Sasa ngoja kwanza nikupe andiko katika Qur'ani katika sura ya pili. Tena wewe unajua kusoma.
Hebu soma hiyo 136 Qur'ani, 2:136 Qur'ani.
Ndio hapa. Semeni nyinyi Waislamu,
Ndio.
waambiwe Mayahudi na Wanasara,
Yaani ukisikia Manasara ni Wakristo.
yaani sisi ndo Wanasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na
Ismaili na Ishaka.
Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa.
Yakobo. Musa. Ukisikia Isa ni nani?
Isaka.
Yesu.
Yesu ndo Isa. Kwa kuwa Yesu ndo Isa.
Isa ndio Yesu.
Nifungulie kwa kuwa sijasikiaga hivyo kama Yesu tena aitwe
Katika Qur'ani anaitwa Isa. Kwenu huko Kifaransa anaitwaje?
Jesus Christ.
Yezi. Ukienda huko kwa wazungu anaitwa Jesus.
Safi, naeleweka.
Hapa Ukikuyuni wanamuita Jesu.
Yesu.
Mwadhani Jesu. Tunaona majina tofauti tofauti.
Yaani safi kadini na maini.
Hasa katika Qur'ani anaitwa Isa bin Maryam.
Na pia yale yaliyopewa manabii wengine. Hapa
Kutoka kwa Mola wao.
kutoka ni hapa kutoka kwa Mola wao, yani wamefupisha
Hapo hapo. Hatutofautishi baina ya yoyote
baina yao ya yoyote katika hao ya wao hapa hao wote, haya
wote katika hao waliotajwa hao wote wote
wote tunamwamini, tunawaamini na sisi tumeyanyenyekea kwake, tumenyenyekea kwake.
tunawaamini, tumenyenyekea kwake. Unaona? Kwa hivyo Yesu, hawa waliotajwa hapa, Ismaili
Yaani wote ambao wametangulia mbele ya Mtume Muhammad
ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wote tunafanya nini?
mmewaheshimu kama kawaida.
Hatuwabagui. Kwa hivyo hata Yesu tunamkubali kwa sababu kwanza ni Muislamu mwenzetu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Ati Yesu ni mtu wa imani gani?
Yesu ni mtu wa imani gani?
Dini ya Yesu.
Dini ya Yesu, nikisema dini ya Yesu, ukiwa kwa dini ya Yesu ni kama yule mtu ambaye ametakasika, ndo dini lake yeye. Kwa kuelewa wangu.
Wewe una dini, wewe si una dini?
Hey, mimi na dini langu lakini ICC ndo dini, lakini
Dini yako inaitwaje? Hiyo ICC ni katika Ukristo au ni katika...
ni Ukristo.
Oh, kwa hivyo dini yako ni Ukristo.
Ni Ukristo yani.
Na Yesu dini yake?
Mkristo. Au si ni Yesu ni Mkristo.
Andiko Yesu ni Mkristo.
Kwa kuwa andiko sijalikalili vizuri.
Yesu ni Muislamu.
Kwa kuwa Yesu ni Muislamu ni nini? Sijaelewa hapo Yesu ni Muislamu.
Ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu tu. Alimwabudu Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha. Huo ndio Uislamu. Alimnyenyekea Mwenyezi Mungu akamwabudu yeye bila kumshirikisha na chochote. Alikuwa anaabudu Mungu wangapi Yesu?
Mungu mmoja tu ndiye alikuwa anaabudu Mungu peke yake.
Yesu aliwahi kuabudu miungu watatu?
Hajawahi kuabudu miungu ya tatu.
Amewahi kufundisha Mungu Baba?
Amefundisha Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Ndio
Amewahi kufundisha kuna Mungu Baba na Mungu Mwana?
aliyafundisha kweli.
Ha?
Yeye aliyasema
Yesu amefundisha
Mungu Mwana na Baba. Au sijaelewa?
na Mungu Roho.
Hivyo kweli vipo.
Kuna mtu anasema kuna Mungu Mwana.
Mungu Mwana.
Umewahi kuona neno Mungu Mwana?
Hamna.
Umewahi kuona Mungu Roho?
Na swali kwanza, swali kidogo, situkata kauli ambayo nielekee. Hivi Mungu ni nini? Nikisema tu Mungu ni nini? Nifungulie.
Ukisema tu Mungu ni chochote kinachoabudiwa.
Chochote kinacho.
Hata hii gari ukianza kuabudu unaweza ukaifanya Mungu wako hii.
Je, nyinyi
Na ndio maana sio kwa imani yangu, ndio maana Mwenyezi Mungu alipoleta amri 10 zile mnasoma katika Biblia, ya kwanza aliambia wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wametolewa Misri.
kwa imani yako.
Misri kulikuwa na miungu wengi, masanamu, na hata Firauni mwenyewe alikuwa amejidai yeye ni Mungu. Unaona? Kwa hivyo walipopewa zile sheria, Ya kwanza akaambiwa msiwe na miungu wengine ila nani?
Mimi yeye peke yake, yeye Mungu.
Kumbe kuna miungu wengine.
Kweli ilikuwepo siku kipindi
Wewe ukisema kule kwako nyumbani, kwa mfano na mke na watoto, msile sukari. Msile sukari, ina maana kuna nini?
kuna kipingamizi ambacho kimekatala kisitumiwe.
Kumbe sukari lazima iwepo. Huwezi kuambia watoto msile sukari wakati hamna sukari kwa nyumba, si ni kweli?
Ndio hivyo.
Kwa hivyo msiwe na miungu mingine, ina maana kulikuwa na nini?
Na miungu mengine kipindi kile.
Hii ukifanya Mungu wako pia itakuwa ni Mungu kwako, lakini sio Mungu wa haki. Mungu wa haki ni mmoja ambaye tunamwabudu sisi, na ndo hapa Qur'ani kasema tuseme kwamba tumenyenyekea kwake. Ukinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu unakuwa Muislamu. Unaona? Na ndo maana hapa katika aya hii ya Kiarabu hapa imesema wanahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni muslimun. Kiarabu ndivyo inavyosema, yani tumenyenyekea kwake.
Ndio vimesema ni Kiarabu.
Kwa hivyo sisi tunaamini Yesu dini gani?
Tunamwamini Yesu kama dini gani?
Sisi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Yesu dini gani?
Yesu dini gani? Hiyo swali mbona sijielewi vizuri kwa kuwa Yesu hakukuwepo na dini, alikuwa alifuata swali kwanza.
Yesu alikuwa na dini?
Sina swali kidogo nakata kauli lako nitalijibu baadaye. Hivi Yesu kwa lengo kubwa la Yesu kuja duniani ilikuwa nini? Yaani
4:43, fungua Luka. Brother, ujambo?
Sijambo,
Wanakuita nani?
mimi naitwa Kaluji Joseph.
Ati nani?
Kaluji Joseph. Kaluji Joseph.
Hebu mfungulie Luka 4:43. Ananiuliza kwa nini Yesu alikuja hapa duniani. Oh.
Luka 4,
Wewe unasoma kusoma, unajua kusoma maandiko eh?
najua.
4 enda 4 mstari wa 43.
Luka 4 mstari wa 43 iko huku. Luka 4, tunasoma Luka 4 mstari wa 43 inasema hivi: akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Aha. Shikilia hapo. Yesu anasema imenipasa kuihubiri habari njema katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalifanywa nini?
liabudiwe.
Hebu rudia tena nani asikie huyu rafiki yako.
Au sivyo?
Tunarudia tena. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufanya nini?
Kuhubiria watu habari njema.
Sasa habari njema ndio hii katika Qur'ani. Sikiliza sasa, alipokuja habari njema ilikuwa kuwaje? 61:6 Qur'ani 61 aya 6 inasema nini?
40 na ngapi?
Hapa 6.
Hapa 6. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa Mariamu, bini Mariam, yes, kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa
Bin Mariam, yani mtoto wa Mariamu. Israeli.
Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye
Ni mtume shae confirming
safi yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume akawajia atakayejia nyuma yangu Ambaye jina lake litakuwa Ahmadi.
Atakayejia nyuma yangu Ahmad.
Ahmadi.
Yaani nani?
Muhammadi.
Unaona? Kwa hivyo hapa Yesu anasema katika Biblia kwamba imempasa kuhubiri habari, na hapa katika Qur'ani amekuja kuhubiri nini?
Habari njema. Kwenye habari njema katika.
Na kutoa habari. Kwa hivyo Yesu alikuja kutoa habari njema. Miongoni mwa habari njema ni kumtabiri mtume atakayejia nyuma yake ambaye ni Ahmad, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo the main purpose Yesu kuja ni kwa wana wa Israeli ni kuwatoa katika giza na kuwarudisha katika njia sawa, kwa sababu yeye watu walikuwa wameanza kuabudu vitu vingine tofauti na Mwenyezi Mungu wa haki. Ndio maana Yesu anakuja kuwarudisha, anawakumbusha Taurati ya Musa, amri za Musa zile alipewa na Mwenyezi Mungu, na vile vile kutoa habari njema ya mtume atakayekuja baada yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa?
Nakuelewa kwa kuwa hilo ndo umeelewa mimi, lakini mimi hilo kwa kuwa Yesu alivyokuja, alikuja kupasha habari njema wale waliopotea kutokumjua Mungu. Ndo akaja akawaonyesha kuwa kama ambao wanawafanya wao si mazuri, wanaabudu miungu, yeye akaja miungu akavunja, akawasafishia watu njia na mahali penyewe, kwa kuwa walikuwa wakiabudu vitu fulani nini, na wale waliopotea akaja.
Na si ndio hayo maneno niliyosema?
Ila kukuja kwa mtu mmoja ili kumtakasia mtu fulani njia, alikuja kwa wale wote waliopoteaga kipindi kana sisi ni kipindi cha ambacho tulimo.
Na si ndio hapo anaongea na wana wa Israeli. Qur'an imesema enyi wana, sio mtu mmoja, enyi wana wa Israeli.
Enyi wana. Sasa nyinyi kwa kuwa mnasema amekuja kuwasafishia Sal Muhammad au sija
Mimi nimesema na Qur'an imesema kwanza ilikuwa ni kuongea na wana wa Israeli, anawapasha habari njema, kisha anatoa habari njema ya mtume atakayekuja baadaye, alimtabiri.
haya.
Lakini yeye amehubiri habari njema kwa wana wa Israeli, si mmoja, wana ni wengi.
Wana haya.
Sasa swali ni je, mimi ni Muislamu kwa sababu Qur'an ananiambia ngoja nikuonyeshe 3:19 tulikuwa tumesoma hapa na Bwana James 3:19 Qur'ani. Umewahi kuisomea tena Qur'ani?
Qur'ani sijawahi.
Okay, sasa leo najisomea. Hebu soma aya 19 hapa.
Aya 19.
3:19 ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Islamu na waliopewa kitabu
Hapo inatosha. Hiki kipengele cha kwanza kinatosha.
inatosha.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni,
Ni Islamu na walio
hapa kuna full stop. Hebu soma, ukipata full stop unasimama.
wapi? Aya, safi.
Bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Islamu.
Kwa hivyo dini mbele ya Mwenyezi Mungu inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Islamu. Kwa kuwa mimi hiyo mmesema ni Islamu, lakini mimi kwangu mimi sijaliamini hilo.
Aya, nilijua tu.
Kwa kuwa umeliamini wewe kwa imani yako, lakini mimi kwa imani yangu mimi hilo alipo.
Aya, mimi nakuelewa. Kulingana na imani yangu ni Uislamu. Kulingana na wewe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Dini kwanza nikisema kwa upande wangu mimi, sisemi kama kanisa, nikisema kanisa ni kama wingi wa watu. Kwangu mimi ni Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndi mwokozi wangu ambaye amenifungulia maisha yangu na amesafishia maisha yangu, kuwa yeye ndiyo mwamba na mwokozi wangu ni Yesu Kristo peke yake.
Kwa hivyo wewe una dini inaitwaje?
Sio nina dini. Ile dini yani tunakumbushana tu vitu vya yaliyopita, yani tunakumbushana, lakini mtu mwenyewe ndani mwake ndo anajisafisha, kwa kuwa mimi mtu fulani ndo amenitengenezea maisha yangu pekee.
Kwa hivyo Yesu ana dini ama hana dini?
Yesu tuseme Yesu kwa uelewa wangu mimi Yesu anajua kuwa alikuja kutafuta wale waliopotea ili wapate kumuelewa.
Hiyo ni kazi yake, sikatai, lakini sababu
Ile ndilo kazi kuu lilimleta hapa chini ya jua. Akuleta kama kanisa, alikuja kuwatafuta wale waliopotea kipindi kile. Ni Yesu Kristo.
kwa hivyo alikuwa hana dini.
Dini yule ambaye anamwamini kuwa yeye ni mwamba na mwokozi wake, ndio dini lake, ndio ilikuwa lengo lake kuu.
Sawa, nakuelewa. Unajua nyinyi mapasta, alafu wewe unakaa mwimbaji tu.
Mimi si pastor. Mimi ni mwimbaji kama kawaida.
Una nyingine nyimbo kwanza ni msikilize huyu ana swali.
Mimi swali langu ni kusema Kuna kitu kimechanganya kidogo hapo, kwa sababu umesema kwamba dini ya nini ya Kiislamu ndio dini kamilifu na ndio dini ambayo inakubalika kama alivyosoma ndugu yangu hapa. Sasa kwanza nijitambulishe kwamba mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo pia, na mimi naingia katika hiyo kanisa ya ICC, ndio kanisa ambayo mimi naingia. Na kwenye majina nimeshajitapa, nimejitambulisha nikasema kwamba mimi naitwa Joseph Kaluji. Na kama nilivyosikia huyu ndugu yangu akisoma hapo, amesema kwamba dini ambayo inakubalika na Mwenyezi Mungu ni Islamu. Sasa tukienda kwa upande wa Wakristo, Wakristo nao wanasema kwamba kanisa zao, kwa sababu hizo tunaita kanisa sisi, hatuiti dini. Tunajua dini ni Islamu ndio dini. Na hizo zingine za Wakristo zinakuwaga ni kama kanisa. Sasa tukienda kwenye makanisa za Wakristo wanatuambia kwamba njia yao ndio njia halali na ndio njia ambayo ni kamilifu. Ninyi wenyewe na ninyi hapa kama alivyosema ndugu yangu hapa, nasema kwamba njia yenu ndio halali. Sasa sisi ambao hatujui, sisi ambao tuko katikati hapa, tutajua je njia ambayo ni kamilifu? Maana nimekuja hapa leo mmeniambia kwamba njia yenu ndio halali. Nikienda kesho kwa mwingine au Wakristo wataniambia nao njia yao ndio halali. Sasa nitajua aje hapo? Unifafanulie kwanza nifahamu.
Asante sana kwa maswali mazuri. Mimi wakati nimesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, nimetoa kichwani ama nimesoma?
Wewe hapo umetoa kichwani kwa sababu unazoea kuisoma hiyo Biblia yako.
Imeandikwa ama haijaandikwa?
Hiyo inaandikwa kwa Biblia yako ya kinini?
Qurani, inaitwa Qurani.
Imeandikwa kwa hiyo nani? Kwa hiyo Biblia yenu ya Kikoroani.
Okay, asante. Kumbe hii mambo ya Uislamu imeandikwa wapi?
Kwenye kitabu.
Sio mambo ya kichwa changu, si ni kweli?
Safi.
Sasa huyo anayekuja kukwambia labda Ukristo ndio nzuri, ndio halali, na anatakiwa akutolee dini inaitwa Ukristo katika kitabu chake. Sawa si sawa?
Hiyo ni halali kwa sababu nimeshawahi kusikia ndio, na wao waga nao wanajitetelea kama unavyojitetelea. Na wao pia wanatoa maandiko kuonesha namna gani wao ndio njia halisi au ndio njia halali. Wanaonesha kuna vitu wanaonesha kama unavyonionyesha pia, na hivyo hivyo tunavyosoma ndani ya Biblia yako, na wao ndio wanatoaga nao Biblia yao tunasoma, kuna sehemu unapata hivyo. Sasa hapo
Wewe wamewahi kukusomea ukaliona?
Ndio wamewahi kunisomea.
Ulisomewa wapi Ukristo dini ya Mungu?
Kusema kweli siwezi nikashika hiyo verse, sijawahi nini hiyo. Lakini hilo lipo ndio. Lipo.
Mwimbaji, unaandika Ukristo ni dini ya Mungu?
Uimbaji kama ni dini la safi.
Wewe mwimbaji, Wewe msanii mwimbaji, si ndio?
Ndilo.
Una andiko lolote ndani ya Biblia hii hapa kwamba Ukristo ni dini halali ya Mungu?
Hapana.
Lakini katika Qur'ani tumepata kuona kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Islam.
Mimi rafiki zangu kutoka kule DRC nawakaribisha katika Uislamu. Uislamu dini ya watu wote. Hata huko DRC na marafiki wengi Waislamu.
Wapo kweli mitaani, wapo.
Alafu nyinyi Mungu amewabariki, mnajua kuimba sana. Yaani kwa sauti, sio kwa nyimbo, maana Mungu hataki nyimbo kwanza. Wewe msanii, usogee hapa kidogo.
Alikuja Yesu, umchezee Mungu wako, umchezee kipindi ungali hai, mchezee, mtumikie.
Sasa ni maoni yako.
So maoni.
Hebu ngoja kwanza nikupe zawadi tukimalizia malizia. Hebu nifungulie kitabu cha Amosi. Tafuta Amosi hapa.
Amosi
Amosi 5:23. Zawadi, kipindi ni cha Lala Salama.
23. 23 ndio sehemu gani? 23 hapo sijalipata. 23. Niondoleni kelele za nyimbo. Hamna. So hilo, hamna hilo. Hivyo mnadanganya hapo. Hapo mnadanganya nyinyi. Wakati Daudi sorry.
Subiri, hujamaliza andiko.
Daudi, hilo silisomi, hilo linachanganya, hilo lina kwenu nyinyi hilo. Daudi mwenyewe alimchezea Mungu wake. Mchezee Mungu wako ukiwa hai, mtumikie Mungu wako. Sasa zenu mseme usimchezee. Sasa kwa nini vinanda na ni tangu kale vilikuwepo na walimwimbia Mungu wao na kumchezea Mungu wao? Kwa nini walifaga vile? Kwani na nini Muhammad ndo alivunja yale yote au yale yalikuwa vipi? Nifungulie.
Haya rafiki yangu, sasa umefunga Biblia.
Haya.
Alafu niambia nifungulie.
Hamna.
Maandiko haya ni ya kwenu. Sasa umefunga na vile tumefanya kazi ngumu kutafuta hilo andiko.
Hamna mkubwa.
Unafunga Biblia wakati ni yenu.
Bosi hilo linadanganya hilo.
Hii ni yenu. Hii ni yenu. Ati inafanyaje?
Hilo siwezi nikaliamini hilo. Hilo siwezi.
Wewe malizia tu usome umalize, alafu subiri.
Usimchezee Mungu wako kweli.
Ati nani aliimba? Unasema nani aliimba?
Daudi aliimba.
Nani?
Daudi aliimba kumchezea Mungu wake.
Oh, tutaona. Hebu subiri. Kwanza maliza ile andiko.
Kwenye 23 ule ndo hapa.
Niondoleeni
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. 24 Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
iteremke kama maji. Sasa unasikia? Haya, 6:3 inasemaje? 6:5.
65.
6:5.
Nyinyi mnaimba
Nyinyi mnaoimba.
upuuzi.
Hebu tuimbie kidogo.
Nayapenda maneno yako, ewe Bwana wangu, yananifariji kila niamkapo. Nayapenda maneno yako, ewe Bwana wangu, yananifariji kila niamkapo.
Asante sana. Maneno yako ni mazuri. Lakini huyu bwana ni bwana yupi?
Bwana Yesu Kristo.
Hapo ndo umeharibu. Ha?
Bwana Mungu.
Mungu ama Yesu?
Sijakuelewa vizuri, sema swali lake vizuri.
Bwana Mungu au Bwana Yesu?
Mungu
Sio Yesu.
ni Mungu. Tukisema Yesu ni mwana, Mungu ndio baba.
Sasa wewe unaimbia Bwana Mwana ama Bwana Mungu?
Mungu
Sio mwana.
namwimbia Mungu.
Sio Yesu.
Nikisema Mungu, nikisema baba, yani chini kuna mtoto. Yani Mungu
Unaabudu baba ama mtoto?
yani baba ndo namwabudu mimi.
Na huyu mtoto ambaye ni Yesu naye
Ili ufikie kwa baba, utapitia kwa mtoto kwanza.
unaabudu mtoto kwanza?
Sijamwabudu. Ila nikipia swali kwanza na swali, tufungue, sijafunga, tufungulieni.
Si unaona, ndio maana unaona, ndio maana nikakwambia kwanza uimbe tuone kama maandiko haya yanaendana na maneno hayo. Sasa sikiliza, usifunike. Eti hebu rudia tena.
Napashika.
Eti nyinyi mnaoimba.
Nyinyi mnayoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda. Ni sehemu gani vinanda, si ndio hapa? Na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi,
Kama nani?
kama vile Daudi,
Na wewe ulikuwa unaniambia unaimba kama nani?
Daudi
Tukaambiwa hizo nyimbo hapa ni za nini?
za upuuzi.
Silimu. Hiyo sauti yako ndio nikakwambia Mungu amekubariki, amekupa sauti nzuri. Ukiwa Muislamu utakuwa unasoma Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Unateremka mpaka watu wanasikia yes, wamefarijika. Hii unafarijiwa maneno hayo ambayo wananiambia hayo yanaitwa usanii. Maana siku hizi waimbaji wengi wa Kikristo ni wasanii, na ndio maana wanatuzia Skiza tune, wanalipwa. Na wewe ukienda unakuta ameweka hiyo nyimbo yake, anaweka copyright. Ukienda kuchukua unashtakiwa. Sio injili ile.
So
Ile ni biashara ya watu. Nyimbo ni biashara.
safi, ukisema nyimbo ni
Yesu anasema mlipata bure,
vyote ni bure, kwa bure.
toeni. Sasa wao wananiuzia, wanasoma maneno ya Zaburi hapa, kwa kuwa fadhila zako ni za milele, alafu ananiuzia, anaweka copyright.
Na swali hivi ambayo kwa kuwa haya ambayo nimeyaimba kwenye nyimbo kuna wokovu.
Andiko.
Ukinipeleka kwenye andiko mimi si pastor. Kwa kuwa umenishinda wewe, kwa kuwa ni umeyasomea umeyakalia chini ndio maana lakini pastor kweli angekuwepo au mwingine ambaye ananipita mimi kwa ujuzi wa kupekua Bible, pangekuwa nafikiri kwa kuwa hilo umenishinda kwa kuwa hilo tu ndio maana.
Hamna shida, hamna shida. Sisi tutafanya hivi, nyinyi ni marafiki zangu wazuri, tumejuana.
Haya, safi.
Tutapanga siku nyingine inshallah, tukutane, tukae chini, tusome maandiko vizuri, si ni sawa?
Ndio nilitaka kuongea na safi aja, kwa kuwa tuna Mungu, kwa kuwa alitaka hili liwe kwanza, anatufahamia ni tujue mengine, kwa kuwa naweza kuwa sijui kwa njia fulani unifungulie, lakini tufunguliane kwa ukweli, sio niambie ndo Uislamu ndo unasema amna, na haya mavesi ambayo unashikilia sasa. Kwa kuwa ukanipa tu vesi moja sijajua mwanzo, ukanipa tu kipande tu cha kati, Unajikuta kule mwanzo kuna mengi ambayo yalisemwa.
Nataka uende uyasome, alafu tukutane ukiwa umeyasoma. Na ni vizuri maana tuwezi kusoma tukamaliza kwa sasa. Pia muda nao si ni mchache.
Muda ni
Unasemaje nayo, uko tayari kusilimu au?
Mimi ambacho naweza nikasema kwa saizi sijawa tayari na sidhani, lakini ambacho nimefikiria tu kwa upande wangu mimi ni kusema kwamba unajua kuna vita ingine inahitaji mtu ujiandae. Lakini ukisema kufika ghafla kama tulivyofika hapa hivi, mimi nilikuwa nikipita tu nikaona kuna ndugu hapa na sijawa na uharaka kuelekea na kuelekea, ili mradi nisikie maneno mawili matatu hapa yale yanayoongelewa niweze kujua kama nini kinasemeka hapa.
yani
Sasa kwa hivyo nilikuja ghafla. Sasa na mambo ya Bible yanaomba wewe umekuja umejiandaa, naenda niwahubirie watu, naenda niwafanye watu wafate njia zangu, aidha niwafanye watu wafate njia za kwenda mbinguni. Sasa umejiandaa, mimi sikujiandaa, na ndio maana nimejikuta kwamba hapo uliponiuliza kwamba sijui verse gani nasema kuhusu mambo ya nini kama Ukristo kama ndio njia halali aidha aje, hapo nimeshindwa kupata jibu kwa sababu sijajiandaa, na mimi siko pasta kama alivyosema jamaa.
Ukristo.
Ni kweli mimi na mimi siko pasta, inabidi ningependa mimi kwa pande wangu kama siku nyingine kutakuwa namna tukutane, ili mradi niweze kuuliza na mimi swali zangu huku nikiwa nimejiandaa.
Asante. Asante sana. Alafu ukisilimu wewe yani utapendeza zaidi. Hata huyu unaona vile mmeanza kufuga fuga suna hii na unakaa kama ustadhi. Utapendeza sana. Alafu ni vile tu hata hii hiyo njoo nayo tu. Iko sawa kabisa.
Nadhani ndio point yangu hiyo.
Sawa?
Shukrani sana.
Asanteni sana. Nashukuru sana.
Sasa wewe umetujua majina, sisi mimi sijajua jina lako.
Na mimi naitwa Ramadhan Kuria.
Ramadhani. Thank
Hii Murang'a hii bado ni nyumbani.
you.
Hapa ni nyumbani, Nyeri ni nyumbani. Kwa hivyo tuseme hapa Mlima Kenya niko home. Na nyinyi mjisikie mko nyumbani. Hapa Kenya tunapenda wageni. Si mnajua hilo?
Inaeleweka.
Ndio tunajua hilo.
Kwa hivyo karibuni sana na pia tunawakaribisheni msikitini.
Asante. Thank you.
Anytime ukiwa na unasikia unataka kujifunza neno, njoo msikitini, sawa?
Haina shida basi.
Asanteni.
Tunashukuru, asanteni. Haya.
Mimi naitwa Dennis Mwangi, mkaazi wa hapa, na ni maswali tu kidogo nilikuwa nataka kuuliza, labda kwa sababu unajua kuna mchanganyiko wa dini, ukienda upande huu tunaambiwa tufuate hivi, na kulingana na mimi sasa, kwa sababu nina marafiki zangu ambao ni Waislamu wengi, tumesoma na wao chuo, pia mimi ni Mkristo, na mimi vile ninaamini kwamba tuna kulingana sasa na mimi, Mungu ni mmoja, na kulingana na vile mtu anaelewa kivyake na kulingana na vile mtu anamwamini Mungu wake, kwa sababu Biblia inasema, lakini Biblia inasema kwamba ni imani ndio inafanya tujue kwamba kuna Mungu, kwa maanake hakuna mtu amewahi muona.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio tu kulingana na vile unaamini, hiyo tu ndio inafanya ujue kuna Mungu.
Maneno yako ni mazuri. Sasa twende kwenye swali lako.
Swali langu ni je, nina marafiki zangu pia Waislamu na hata tuna group ya WhatsApp kwa najaribu kuwauliza.
Ndio.
Tumetumiwa picha ya Waislamu wakichinja mwingine, na tulikuwa tunajaribu kujadiliana pia na wao kwa sababu pia ni Waislamu, na tulikuwa tunaulizana ilifika wapi uhai wa binadamu ukaonekana kana kwamba huna maana yote, na ndio maana nilikuwa nataka labda
So wao Waislamu ndo walikutumia picha ya Muislamu akichinja Waislamu ama watu?
iliwekwa kwa group ya WhatsApp, ni vile
Aliyeweka ni Muislamu.
ni Muislamu ndiye aliyeweka.
Akasema huu ndo Uislamu.
Akasema ndugu zangu, hebu tuangalie swala hili tujue tumepotelea wapi. Na kwa sababu hapa hatuangalii dini, tunaangalia sasa jinsi ya kukaa wewe na mwenzako, jinsi mnavyoshiriki. Tukaulizana, yeye aliyeweka ni Muislamu na aliyekuwa anaongoza mjadala ule pia ni Muislamu. Sasa nikasikia vizuri kuwa katika kikundi kile, manake nimeweza kuelewa kwamba mimi nimeishi kuwaogopa Waislamu.
Usiwaogope tena. Abdul, njoo usome andiko hapa. Ndio hii 96 Qur'ani. 96 Qur'ani. Maana huko wakati mnajadiliana kuna maandiko yote yalitolewa?
Ya Qur'ani?
Hapana, sikuona.
Sasa acha nikupe andiko wapelekee ukawasomee. 9:6 Qur'ani. Waislamu vipi tuishi na wasiokuwa Waislamu?
Tauba.
Tauba 6 na haina bismillahi.
Naam. 6. Bismillahirrahmanirrahim.
Haina bismillahi. Tauba.
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akiyakubali usimlazimishe,
Asipo yakubali
na asipo yakubali usimlazimishe wala usimdhuru,
usimdhuru. Si unajua maana ya kudhuru?
Naelewa.
Hisi ni Qur'ani, kitabu cha Waislamu, ni kitabu cha watu wote, lakini wanaotetea Qur'ani ni kina nani?
Waislamu
Qur'ani nasema na mmoja wa shirikina, mshirikina kama wale wanaabudu miungu wengi tu, masanamu, mapango, milima, na wale hata wengine wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mama, zote hizo, Mungu Mjomba, maana wako wote wanakutajia. Hao ndo washirikina. Akikuomba umlinde, unaambiwa
mlinde.
Tuendelee.
bali mfikishe mahala pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu.
Kwa hivyo kama hutaki kufuata Uislamu, sisi tunaambiwa tukufishe pahali pako pa ama.
Amani.
Kwa hivyo sisi Waislamu dini yetu ni ya hao.
Ni amani.
Wanaona picha zinasambazwa kwa mitandao kwamba ni Waislamu, sio Waislamu. Na kama ni Muislamu akifanya kitendo kama kile, sio Uislamu, ni yeye kama yeye. Kama vile Wakristo wengi wanaua pia, si ni kweli?
Ndio kweli pia.
Ama Ukristo unafundisha kanisani uweni watu?
Hapana.
Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi kwa amani, mimi na wewe tukasemezana kwa maneno ya Mwenyezi Mungu pasina kudhuriana. Nisikudhuru, usinidhuru. Nisiingilie haki zako za msingi na usiingilie za kwangu, lakini tusemezane kama Biblia inavyosema, haya njooni basi tusemezane. Asema nani?
Asema Bwana.
Kuwa Muislamu rafiki yangu, acha kuogopa wizi.
Haya, wacha niulize swali. Kuna uvumi ambao ulikuwa unaenea tukiwa wadogo. Manake kabla nilivyosema awali nimekuwa na Waislamu. Kuna uvumi kwamba ukiwa Muislamu wanasema kusilimu. Ukisilimu ukuwe Muislamu na ukae ukiwa Muislamu, hatimaye usikie kwamba hujihisi ukiwa pale, ukiwa sawa mahali pale. Alafu uamue kutoka. Kuna uvumi tulikuwa tunaambiwa kwamba ukisema ukitoka useme hutaki tena, ulikuwa unachukuliwa, unafungwa na kamba, unachinjwa, unapelekwa, unarushwa kwa bahari. Na huo uvumi ni kweli kwamba tumekuwa tukiujua mpaka japokuwa sijaisikia mtu amefanyiwa kitendo hicho, bali unaona mtoto akiwa mdogo vile jinsi anavyokuwa ukimueleza kitu huingia akilini. Labda sasa hapo unifafanulie kidogo.
Kwa hivyo wewe umesema vizuri kwamba ilikuwa ni uvumi, sawa?
Ni uvumi, ni uvumi.
Unatakiwa ufuate uvumi ama facts.
Facts. Lakini sasa unajua there is what we call phobia.
Sasa hiyo phobia ndo nataka uache kuogopa Uislamu. Uislamu tunapenda watu wote, isipokuwa tunachukia tabia mbovu, sawa? Kwanza Biblia ndio inayosema mtu akikwambia, akikushawishi kwa siri mkafuate miungu wengine, eti wewe uanze kumpiga mawe, wengine wafuatilie mpaka afe. Biblia ndio inasema mtu ambaye ameacha kumwabudu Mungu wa haki akaanza kuambia watu tuabudu masanamu, kisheria ya Mwenyezi Mungu mtu huyo alikuwa anauawa. Hata Biblia inasema hivyo. Umenielewa? Lakini so wacha kuogopa Uislamu.
Nakuelewa.
Hata ukiingia katika Uislamu hutatamani kutoka tena. Alafu kisilimu wewe tutakuita Mustafa.
Labda nimeelewa vizuri na ni ukweli nimefafanua kitu kidogo. Angalau sasa nina kitu akilini nimejua.
Asante. Mimi nimekufungulia njia sasa ya wewe kutowaogopa Waislamu. Hawa wote Waislamu hawa ni watu hapa Murang'a. Fanya urafiki na wao, tembea nao misikitini, tembea nao katika sehemu mbalimbali, utajifunza mambo mengi sana. Usiwaogope, Waislamu si wanyama.
Asante sana, nimefurahia and I think I have gained something. Nimejua kitu, nimeelewa kwamba dini ya Uislamu si kitu cha kuogopa. Unajua sisi wa Kristo kuna ule mtu anakuwa ukijua Waislamu ndio wanashiriki matendo haya labda, na ni ukweli pia mnaelewa kwamba wengine utasikia Muislamu ndiye anaitanishwa na Al-Shabaab.
Tunajua hivyo.
Kitu kibaya kikifanyika utasikia Muislamu pia ndiye anaitanishwa na majini hivyo. Najua unaelewa haya mambo ni mambo yanaenea.
Naelewa.
Lakini sasa kama mimi nimeelewa, nimejua kwamba kumbe Waislamu ni ndugu kaa sisi, tunakaa na wao na sisi wote. Mtu akifanya kazi mahali anafaa kufanya, labda Muislamu ashiriki Uislamu wake kwa njia inayofaa, na sisi Wakristo, unajua pia hata katika dini ya Ukristo, hata sisi mtu akifanya kitendo kinyume na Mungu, hatusemi huyo ni hiyo, hayo ni maamuzi yake binafsi, na hatutasema ni dini yote imefanya hicho kitendo. Labda hata kwa kile kikundi nitaweza kuwaeleza kwamba hata waliofanya hivyo labda hata pengine sio Waislamu, ni ile inaweza kuwa tu ni ile njia ya kuharibia wengine jina na kufanya wanaotaka kufuata waone hawa ni mahayawani, hawa wanaua.
Sawa sawa sawa.
Sasa unaona, ni kuwaelezea na wajue kwamba dini ya Uislamu si ni dini tu, ni dini ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu na wanaelewa kwamba pia wao wana sheria na itikadi kama sisi wa Kristo, na mtu akifanya kitendo kibaya ajue yeye ni maamuzi yake binafsi.
Asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Asante sana, nimefurahia, nitafikiria wazo hilo.
Asante. Asante.
Thank you so much.
Na mpenzi mtazamaji, mambo ni kama hayo, na kwa sababu wakati hatunao tena, inshallah please subscribe to our channel, na mpaka wakati mwingine, maasalam.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani.